Siku ya jana tumeshuhudia treni la SGR likisimama kutokana na itilafu ya umeme, na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kipindi cha nyuma wakati inazinduliwa hii SGR walitoa taarifa ya kwamba hata umeme ukikatika watu waliomo kwenye treni hawatojua taarifa yoyote kama umeme umekatika. Najua utakuwa unakumbuka vizuri sana hiyo story. Sasa nimeona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimechukua story ile ya Millard Ayo, alafu wameposti kupitia ukurasa wao wa Chadema in Blood, alafu wakaandika I say serikali iandae power benki. Na hii mara baada ya taarifa ya Millard kuandika kwamba treni ya SGR ilisimama kisa itilafu ya umeme. Kwa hiyo wao wakasema serikali iandae power benki. Tunacheka kama mazuri, lakini ni namna gani Chadema wamereact kwenye hili, hilo ndilo ambalo limefanya watu wengi wajiulize. Kwa hiyo wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram na comment zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho Chadema wameweza kukiandika kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Chadema in Blood. Na wengi ukisoma comment zao ni kama pia wanashangaa na wanaona kama ni janja janja ambazo zinafanyika, na ukumbuke tu kwamba wenyewe ndio walikuwa wameahidi. Kwa hiyo watu wanashangaa imekuwaje tena wakati waliahidi. Huyu anasema umeme si mlisema upo mwingi mpaka twataka kuuza nje. Jamani, hoji hapa anasema kumekucha huko. Kwa nini TANESCO hawajaomba radhi? Baada yake TRC ndio wanaomba radhi au mimi ndio sijaelewa? Anasema zile betri za kuchajisha hazikufungwa tena kwenye hizo treni. Jamani, hoji. Anasema ndio kwanza hakuna mvua wala upepo, ngoja tuone. Anasema kimenuka mapema sana. Anasema waliwaambia lakini hamkutaka kusikia. Anasema mbona tuliwaambia ndegeles. Anasema walisema umeme ukikatika abiria hawezi kujua, kwa maana itakuwa na sehemu ya diesel na petrol, ili umeme ukikatika wana switch tu. Aya, kiko wapi? Hata wiki haijaisha kutafutwa ngedere na bundi. Uzembe wa viongozi wamesukumia nyani na bundi. Anasema sasa si rahisi kuua watu hivyo, kwa nini wana masihala? Anasema wapinzani tukisema wanasema tunachelewesha maendeleo. Anasema walisema haitasimama, kuna jenereta. Sasa mvua zikianza si itakuwa balaa, bora niendelee kupanda basi tu. Anasema mashabiki wa Simba na Yanga na washauri mpende tu, maana mtakuja kuangalia marudio. Anasema hapo ndio tunajua siasa mbaya, mmeshindwa kuposti msiba wa mama yake Halima Mdee, kisa nini wakati alikuwa mpambanaji wenu, na sijaona mwanamke kama Halima Mdee. Haya, anasema mbona tuliambiwa hata umeme ukikata treni inaendelea kutembea, kwa kuwa treni ilikuwa na betri ambalo linatunza umeme, inaweza kutembea masaa 6 bila umeme. Imekuwaje tena? Au mimi ndio nimesahau? Wewe anasema jamani, nimesema power bank. Anasema na bado hamjasema, walisema ikisimama kwa ajili ya umeme labda nchi nzima haina umeme. Anasema wanasema walipakia mpaka ndege wa bundi mkuu. Anasema mjomba ngedere mpaka umeme uko wapi? Anasema mazonge mazonge yameanza. Nachojua bundi na ndege wanasingiziwa tu, mbona hawakukamatwa na kuuawa ili waonyeshwe kuwa wao ndio sababu ya kukatika kwa umeme njia ya reli. Anasema mpaka watu wafe ndio wajue niko piwa wa Tanzania tupate mabasi. Anasema kwani nyinyi mbona kichwa cha okay. Anasema jamani, wenzenu si wamesema ni ndegere na bundi. Anasema hiyo ndio itakuwa changamoto ya umeme wetu wa Tanzania. Anasema ngedere kesho watasema mchwa hatukatai, ila vinataka mpango madhubuti tena wa kiume. Likileta magumashi hakikisheni mnaomba Mungu kabla hamjaanza safari. Hizi mbanga hizi Maritishia ni bongo tuna testi. Kwa hiyo comment